Kwa nyinyi mnaona la baba yenu mnavyohangaika humo na upilu. Nimepata bahati hapa huku kama msichana kamenielewa, nijitulize mambo yangu, mnaanza kuniletea mambo ya hovyo. Sasa niwaambiaje? Mimi ni bora nikose kula na ni bora nikose hela kuliko kukosa sehemu ya kuzagamua. Huyu mtamchangia na ataendelea kuwepo hapa kama kawaida. Na huyu ndo mama yenu kuanzia leo, mtake mstake wapuzi, mtachanga mahali.
Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche yo, Mzee Kicheche huyo.
Bibi Mikuti, tafadhali nakuomba acha hasira. Hebu fikiria kwanza tulikotoka mpaka hapa tulipofikia, jinsi gani tulivyopata tabu katika hiki kijiji katika harakati ya kukianzisha. Magumu mangapi tumeyapitia? Tumepitia vitu vingi mno mpaka leo tumefikia hapa tulipo. Huyu ni mtoto mdogo tu, tutakaa naye kitabu, tutazungumza naye atakwisha. Usiwe na hasira kama hizo, wewe ni mkubwa. Utakuja kuwaponza wengine waangamia wenye hatia na wasiokuwa na hatia, mpaka familia yako utakuja kuiangamiza. Tafadhali nakuomba mzee mwenzangu, acha hasira.
Asa mbona hicho kitu mnachokiongelea mimi sikioni?
Hii baba, kweli radi imepiga huku juu, aliyewe kabadilika, si kwa hofu tukakimbia ndani.
Eh. Okay. Alafu mbona kama wengine wenzenu siwaoni hapa? Wengine wako wapi?
Sikia baba, wakati tukio linatokea wote tulikimbia ndani, lakini Koba alikaa pale na Janeti alikuwa nyuma ya nyumba. Kwa sisi hatujui kimewatokea nini na wako wapi.
Asa kama wenzenu hamjui wapo wapi, nyinyi mmekaa hapa mnafanya nini? Nendeni mkawatafuta mweze kujua kimewakuta nini huko. Fanyeni haraka, changamkeni.
Janeti! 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 Koba! Koba! Janeti! Koba! We Koba! We Koba! Koba! Koba!
Ngoja kwanza babu. Haya mambo si ya kishirikina na Mwenyezi Mungu amekataa shiriki. Yaani mimi kwa upande wangu hivi vitu siviamini kabisa. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu tu kwa sababu yeye ndo ananilinda na mabalaa yote kila itwayo leo.
Kwa hizi mila zenu hizi zinazoambatana na mambo ya kishirikina.
Sikiliza nakwambia kitu kimoja. Huu sio ushirikina. Hapa tunafanya kinga kutokana na madhila ambayo yaliyojitokeza. Hii ni asili na ni jadi yetu tangu enzi za mababu mpaka dakika ya leo. Ni wajibu kudumisha na kufuatisha zile mila zetu na asili zetu.
Mimi siwezi, mimi namwamini Mungu tu.
Unakataa mila? Hii ni asili yetu tangu enzi za mababu mpaka sasa hivi, lazima tudumishe mila yetu. Unakwenda kuikataa mila kata kata kabisa. Nimefanya hivi, hii ni kinga ambayo itaweza kutunusuru sisi sote katika ujumla wetu kutokana na huu upepo unaotaka kutuvamia. Kwa maana moja au nyingine, basi kinga hii ina masharti. Masharti yake kama ifuatavyo: ni marufuku kufanya mapenzi kwa muda wa siku 21.
Faza hii kitaalamu sasa tabidi umwache Maua.
Hii itatusaidia, itadumu kwa muda mrefu sana. Lakini iwapo kama tutavunja sharti hili na kuweza kufanya yale mambo ambayo sisi wenyewe tunayajua, mabwana, litakalomkuta mtu hilo ni la kwake mwenyewe peke yake, tusilaumiane. Nadhani nimeelewa vizuri. Aha, swali lako.
Mzee, kwa sisi tunaotumia vitu vyetu hivi hakutakuwa na madhara yoyote.
Hiyo ni asili twanga, muda wowote, saa yoyote. Hapa swala zima la kukutana kimwili ndio halitakiwi kwa muda wa siku 21. Lakini hata hivyo nasikitika sana, kuna wenzetu wawili hawapo. Lakini juu ya haya yote kuna mmoja asubuhi tunaweza tukawa naye, lakini huyu mmoja sidhani kama tutamuona tena.
Mume wangu, karibu juice.
Asante malkia wangu. Tamu. Umetengeneza mwenyewe?
Nimetengeneza kwa ajili yako. Unajisikiaje?
Safi tu. Vipi, mbona umenisimamia?
Nasubiri kikombe ndo niondoke mume wangu.
Ah. Basi sijali. Ngoja nimalizie nakupa.
Sawa.
Kuwa na amani mdogo wangu. Mimi nakuelewa. Kaa.
Yaani shoga yangu kilichonikuta huko nje. Siamini hata macho yangu. Nilikuwa nimekibusti kijuisi. Nikasema ngoja nimpeleke bwana, nimvute, nimteke. Cha kushangaza dada, nimepeleka juisi. Tangu anaiguguda, anainywa, anaimaliza, sijaona mabadiliko ya aina yoyote kwenye mwili wake. So usoni, so mwilini. Hasa nikajiuliza, dawa nilopewa ni feki ama mwenzangu nimekosea masharti?
Hongera. Una juhudi. Hivi unafikiria mimi ni kitu gani ambacho sijakifanya kwa ajili ya kumteka huyu bwana? Usichokijua ni kwamba harogeki wala hakamatiki. Mimi nimeenda Tanga, Tabora, Rufiji, kote huko nimekesha kwa waganga. Hakuna mganga asionijua. Nimemaliza dawa zote, lakini sijapata chochote, ni vile vile ambavyo alivyo. Yaani mpaka unaniona nimeamua kutulia hivi. Nimeshachoka. Nimeamua tu maisha mengine yaendelee. Sijui ni mtu wa namna gani huyu mwanaume.
Habari yako mwenyekiti? Shikamoo mkubwa. Wajionaje na hali? Maana hatujaonana muda.
Kwa hiyo mwe mkenye sehemu yoyote kugenda mpaka mje kwenye shamba la Tulagaze Barazinza.
Mwenyekiti, hamna tatizo. Tumetoka kuchimba dawa ili tukatibu maradhi na kila kitu kipo sawa. Hatujafanya ubadhazi, si ndio?
Ni kweli mwenyekiti, tumetoka kuchimba dawa, hatujafanya ubadhazi.
We takupiga ndo kumena gula mtu wawe. Najua taratibu za hichi kijiji mlazimenya. Na tulizipanga na mkaahidi kwamba mtatekeleza. Sasa mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja. Mimi sio mtoto mdogo na wala mimi sio mjinga. Na kama wewe unajua mimi ni unahisi mimi ni mjinga, basi mimi ndio mwenyekiti wa wasanii. Pumbavu.
Mwenyekiti, hebu subiri kwanza. Mbona unanistaajabisha? Nadhani unakumbuka kabisa kwenye kikao cha kutengeneza sheria za kijiji hiki na mimi nilikuwepo, na mimi ndo nilisimama nikasema masuala machafu machafu mashambani hayaruhusiwi. Kama unakumbuka, iweje leo nivunje sheria?
We. Nitakupiga vichwa. Yaani hapa ni kama Ndinda Mahili, mwalimu wa walimu. Unakuwa vitatu unaondoka. Pumbavu. Wewe utaratibu unaujua. Yaani hapa ni kama Ndinda Mahili.
Basi naomba wewe uondoke kwanza.
Kila mtu atabeba msalaba wake. Shuka chini. Kwa hiyo wewe unaniona mimi kama ni kizaazane, si ndio? Mimi ni kijuju, si ndio maana yake?
Mwenyekiti.
Ukigusa tunafuta, ni kama Ndinda Mahili.
Tunaanza huko.
Ukigusa tunafuta.
Tunaanza upya. Mwenyekiti. Unapiga kama Pilato. Mimi ni mtu mzima lakini unanichapa kama mtoto. Miaka 20 sasa sijapigwa viboko. Basi punguza hiyo kasi, usinitoe uloto.
Wampene we. Wampene we. Mbuzi mkubwa wewe.
Mwenyekiti, basi kufanya tena mapolini mimi sitaki. Umenibana kama mishkaki. Umejua kunikanda kama chapati. Twende.
We, haka nanga hajeni. Ondoka kivyako, huyu anabaki. Kila mtu anabeba msalaba wake.
Basi namsubiria hapa.
Wapi? Kule.
Utanikuta mbele.
Sonza wireme. Wambwa we. Mbwa kabisa wewe. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa kosa ulilolifanya wewe, kwa mujibu wa sheria inabidi nikupeleke katikati ya soko pale Mwandiga tukuchape viboko vitatu. Na kwa mwanamke kama wewe ni aibu.
Lakini mimi nimekuona kidogo una kahali fulani hivi ka upole. Nataka nikusaidie. Kutokana mimi ndio mwenyekiti wa hichi kijiji. Lakini siwezi kukusaidia hivi hivi. Amagambo ni bukebuke lakini lazima tu. Kwa hiyo nafikiri mimi tutakapokuwa pamoja kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Lakini mwenyekiti, sheria za hapa kijijini unazijua. Kwa tulisha katazwa kufanya mapenzi huku vichakani, na wewe mwenyewe ndio uliongea.
None. Hivi unaposikia sheria, unajua sheria ni nini? Sheria ndiyo mimi mwenyekiti. Na mimi ndio natunga sheria kwamba leo watu walale saa 2, na sio hivyo tu. Ni nani anayetoa barua ya utambulisho?
Ni wewe.
Nani anayetoa barua ya uuzaji wa viwanja?
Ni wewe.
Haya, nani anayetoa na kuandika barua za hii kausha damu?
Ni wewe pia.
Nani anatoa utambulisho wa hawa watu wanaitwa TASAF kaya maskini?
Ni wewe.
Sasa hauoni kama mimi ndio sheria mwenyewe? Acha bwana mambo yako wewe. Mimi ndio sheria mwenyewe, napanga jambo na naligeuza jambo. Twende bwana.
Lakini mwenyekiti, Mwenyekiti, usinifanyie hivyo.
Lakini nini bwana? Acha hizo bwana.
Usinifanyie hivyo.
Usiwe hivyo bwana.
Usinifanyie hivyo.
Nadhani leo ndo itakuwa siku yangu ya mwisho ya kukufuata tena. Lakini pia huenda ikawa ni siku yangu ya kwanza ya safari yangu mpya ya mahusiano mengine. Kwa sababu haiwezekani kila siku nisumbuke, kila siku nilie, kila siku nikung'ang'anie, nikufuatilie mtu ambaye tunashare kitu ambacho hata unafaidika nacho. Sasa basi, nimekuja kwako leo, ninachokihitaji ni kitu kimoja tu. Unanipenda ama haunipendi? Utakuwa na mimi ama hauko na mimi? Na chochote ambacho utakijibu katika swali hili, make sure unakuwa uko very serious, kwa sababu jibu lako ndio maamuzi yangu ya moja kwa moja.
Good boy. Sasa umekuwa Manyanya. Yaani sikutegemea kama siku moja unaweza kuongea hivi. Yaani leo umeongea pointi kuliko siku zote. Hivi unahisi Manyanya mimi naweza nikataka nini tena kutoka kwako? Ha? Ninapokuambia kwamba wewe sio vitu vyangu unahisi nakutania. Yaani Manyanya wewe sio type yangu. Kwanza sahau kwamba siku moja utakuja kuwa na mimi. Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji, sikutamani. Yaani
Okay. Sawa. Nashukuru nimekuelewa sasa. Na ni bora ningelijua hili mapema, lingenipa nafuu ya kuweza kufanya maamuzi ya kuwa na mtu mwingine ili nikakidhi haja zangu. Unajua nimejizuia kwa muda mrefu sana Vai. Na sio kwamba nilikuwa nakosa mwanamke mwingine wa kuwa naye. No. Ni kwa sababu tu ninakuheshimu sana na ninakupenda for real Vai. Ndio maana nimejitunza, ndio maana nimejibana kwa ajili ya kuamini kwamba nitakuwa na wewe peke yako. Lakini kwa sababu tu tayari umeshaamua kutokuwa na mimi, pengine labda ni hisia ama kuna vitu ambavyo vitaki, it's okay. Nashukuru kwa sababu pia hata mimi sasa hivi utakuwa umenipa uhuru, kwa sababu wapo wanawake wengi sana hapa kijijini wanatamani pia kuwa na mimi, lakini pia hata kiuhalisia mimi mwenyewe nilikuwa ninapata shida kujizuia kwa muda mrefu, kwa maana haya mambo hayo ukijibana kwa muda mrefu pia kitaalam jinsi ilivyo, testosterone ikiwa inazalishwa vizuri kwa mwanaume, automatically semen production inakuwa iko high, penile muscles nayo inakuwa iko high, sexual libido inakuwa iko high. Ukiyajumlisha yote haya na ugwadu wa muda mrefu niliopata kutoka kwako, trust me, nilikuwa napata ugonjwa ambao kitaalamu unaitwa upwilu suffering. But for now, kwa sababu niko huru, naamini nitaenda kupona kwa watu wengine ambao wananisubiri.
Na ni leo sasa hivi. Thank you.
We manyanya. We sina kuita mimi wewe. Njoo. Hivi unajikuta nani? Eti naenda kutoa mpira nini? Malaya tu. Njoo ndani.
Yafaa kukaza, utakufa.
Wanangu, huyu aliyekuwepo hapa mbele yenu nadhani wote mnamjua hapa, ni mama yenu kipenzi. Sasa kabla tujaendelea na mengine, naombeni mumpe heshima yake. Mwamkieni mama yenu hapa. Mwamkieni mama yenu. Mnajifanya jeuri nini? Ndo kashakuwa mama yenu. Hata mkimuona kichaa, mkimuona mwehu, baba yenu ndo nimempenda. Haya, mwamkieni.
Sawa. Marhaba.
Safi sana. Sasa najua wanangu, mimi baba yenu nimeshafanya ujana mwingi sana, nimeshafanya starehe nyingi sana. Sasa kwa umri niliofikia, inabidi sasa nioe, na nimeamua kuyafanya maamuzi rasmi ya kumuoa Maua ili awe mke wangu wa maisha yangu, yani awe mke wangu wa ndoa. Sasa nilichoitia hapa ni kitu kimoja. Nilikuwa nawaomba wanangu kila mmoja achange alichokuwa nacho, tupate mahali ya kuchukua goma ili au mnaonaje ili goma liwe la kwetu, sio lizulule tena mtaani. Mama, hivi mahali ulisema shilingi ngapi?
Milioni 1.
Yeah. Haiwezi kutushinda hiyo eh? Sasa najua nataka nijue nani na nani ambao watatoa, tujue tunafanyaje. Oh, we Latifa. Utatoa shilingi ngapi mwanangu?
Baba, mimi sina hela.
Ah? Ah. Tomboy. Utatoa shilingi ngapi babako nipate goma hapa?
Kwa msho umeamua kumleta shangazi humu ndani. Fresh, nitakuchangia 30,000.
Mbavu, jembe. Aha. Unatoa shilingi ngapi mwanangu?
Unajua mzee, vitu vingine vya kuchekesha ujue. Yaani huyo mtu ambaye anatuletea sisi matatizo, mimi nimchangie pesa yangu. Au kama mzee, ong'ong'o.
Hiyo nyewe mtajua wenyewe kama ameleta matatizo nini, mimi baba yenu ndo nimependa. Na hilo jambo la mahali ni lazima, sio ombi. Unasema?
Mimi nitajitolea kwenye harusi, nitawanunulia walevi wote pombe na mtamnunulia mama makope na nitamwaga lazi.
Safi sana. Huyu maana yake atakuwa mburudishaji wa shughuli. Tumeshapata bado pale pale kwenye mahali. Mr. Madaftari for everything. Tupe.
Faza, mi bado nipo kwanza kwenye hii milioni. Sawa. Unajua kila nikijaribu kuicalculate hii pesa na nikifanya approximation figure per head ni sawa na kila mtoto humu ndani anatakiwa achangie 71,430, ambayo sasa ukileta hii faza economically ni sawa na hii yote tukiichanganya pamoja tunaweza kupata pesa ambayo inaweza ikasaidia sisi kutengeneza hata hilo bwawa la kufugia kambale ambalo kimsingi hili litatusaidia sisi kuweza kupata pesa. Lakini faza pia hii hela yote hii nyingi kuitoa mahali ni bora tuiweke, at least tutengeneze hichi kibiriti chetu, hii ambulance tuitanue tuweze kukaa na kuishi vizuri, kuliko useme tunaitoa na tunakupa wewe kwa ajili ya kumuoa huyu mwanamke. Faza, kiukweli hii ni isolation of the family. Mimi siungi mkono faza.
Sasa nisikize nikwambie wewe. Wewe hayo mambo yako kwanza, mambo ya mathematical kuyaleta katika mambo yangu mimi ya kuwachangisha watu mahali kuhusu ndoa yangu siyataki. Mimi nataka nijue kwamba mnachangia au hamchangia. Haya, nijibuni nijue moja.
Hatuchangi.
Mnasemaje?
Hatuchangi.
Mmeanza kunipanda kichwani. Ah? Mnaniletea ujinga.
Hivi nyinyi ni watoto, siku hizi naona sasa mmeanza kunipanda kichwani, si ndio? Sasa nawaambia hivi, mimi si ndo baba yenu na mimi si ndo wa kwanza kuliona jua. Sasa nawaambiaje, hiyo mahali mtachanga na mimi huyo binti nitamuoa.
Hatuchangii na haumuoi.
Jitoeni ufahamu tu, jitoeni ufahamu. Nimesema hivi, mimi ndo baba yenu, mnajua. Huyo binti mtamchangia mahali na mtamuoa.
Hatuchangii na haumuoi.
Nyinyi wapuzi, mtakuja niwape lazi muwe machizi wote humu. Mnanielewa? Kwa nyinyi mnaona la baba yenu mnavyohangaika humo na upilu. Nimepata bahati hapa huku kama msichana kamenielewa, nijitulize mambo yangu, mnaanza kuniletea mambo ya hovyo. Sasa niwaambiaje, mimi ni bora nikose kula na ni bora nikose hela kuliko kukosa sehemu ya kuzagamua. Huyu mtamchangia na ataendelea kuwepo hapa kama kawaida. Na huyu ndo mama yenu kuanzia leo, mtake mstake wapuzi, mtachanga mahali.
Hatuchangi mahali.
Kwa hiyo baba, umeona hicho kibwengo chako nje akionekana, umeamua kukileta ndani kirukiruki.
Unasema mamako nani? Unamuita mamako kibwengo, ona nijua vizuri, nitakuja nikuchanganye nikubabue wewe. Sasa huyu atakuwepo humo ndani, asiyemtaka yeye ndo atatoka. Mahali mtachanga. Haya, nipeni mtachanga hapa.
Hatumtaki Maua. Hatumtaki Maua. Hatumtaki Maua.
Mtamtaka.
Hatumtaki Maua.
Nasema
Hatumtaki Maua. Hatumtaki Maua. Hatumtaki.
Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche.
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Kicheche huyo, Kicheche, Kicheche huyo, Kicheche. Lililowika mjini limerudi kiwete. Leo ipo kijijini, familia ya Kicheche. Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga sana. Yeah. Mzee Kicheche,